Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu mtazamaji wa MCL Digital, hii ni kona ya Mwanaspoti. Naitwa Elias Solomon, tuko hapa kwa ajili ya kuangalia yale yenye uzito kwenye nyanja ya kimichezo. Kwa hapa nyumbani, kama inavyofahamika, Simba imetinga hatua ya fainali ya kombe la SportPesa nchini Kenya baada ya kuwafunga Kakamega kwenye mikwaju ya penalty. Changamoto kubwa ambayo imeonekana kwenye kikosi cha Simba leo hii ni katika eneo la ushambuliaji. Ukiangalia Simba pamoja na kuwasajili washambuliaji kama Mohamed Rashid ambaye amefanya vizuri msimu ambao umemalizika hivi karibuni na klabu ya Tanzania Prisons, lakini wameshindwa kupata mabao katika michezo miwili ambayo wamecheza katika mashindano ya SportPesa kuanzia hatua ya robo fainali pia katika hatua ya nusu fainali. Mbali na Mohamed Rashid, lakini pia Simba wana Marcel Kaheza ambaye na yeye bado hajaonyesha ule ubora wake katika michezo hii miwili ambayo naweza nikasema ni kama ya kirafiki japo ni ya mashindano. Kingine ambacho kinaonekana kwenye kikosi cha Simba ni uwepo wa Adam Salamba ambaye ahueni ameleta uhai katika idara ya ushambuliaji. Inaonekana Simba ilikuwa ina nini ambacho inakitafuta, pamoja ya kuwa Mohamed Rashid naye alicheza vizuri kwenye michezo yote miwili, lakini pia tunaona changamoto pamoja ya kuwepo kwa washambuliaji hao watatu, lakini bado inaonekana wazi bado ile nafasi ya John Bocco pamoja na Emmanuel Okwi ipo kwenye kikosi cha Simba. Lakini Simba imecheza jana bila ya mwalimu Pierre Lechantre ambaye mkataba wake unatajwa kumalizika, lakini kuna walakini kwa kocha huyo kuendelea kusalia kwenye kikosi cha Simba. Masud Juma amekuwa kocha. Masud Juma ameiongoza Simba katika mchezo huo na umeonekana Simba kubadilika kwa kiasi kikubwa sana, ukiachilia mbali mchezo ambao uliopita. Simba ilionekana kucheza kwa kawaida, Simba haikuwa na madhara, haikuwa na makali katika kutengeneza nafasi, tofauti na Simba chini ya Masudi ambayo imeonekana kubadilika kwa kiasi kikubwa sana, kuanzia kwenye namna ambavyo walikuwa wanatengeneza mashambulizi katika eneo lao la nyuma kuja katika sehemu ya midfield, japo walikuwa na ubutu kwenye eneo lao la ushambuliaji. Simba anategemewa kucheza na Gor Mahia siku ya tarehe 10 na mshindi kati hapo atacheza na Everton kwenye uwanja wa Goodison Park. Ni Simba kutoka Tanzania au Gor Mahia, tusubiri tuone, lakini Watanzania wengi nafikiri bila shaka watakuwa wanaiombea Simba kuweza kushinda mchezo huo na kupata nafasi ya kucheza dhidi ya Everton nchini England kwenye uwanja wa Goodison Park dhidi ya Everton. Lakini mbali na mashindano ya SportPesa ambao kama anavyofahamika Yanga alitolewa kwenye mchezo wake wa kwanza robo finali na Kakamega ambao wamefungwa na Simba na pia Singida ambao wameondolewa na Gor Mahia kwa kufunga mabao 2-0. Kingine ambacho kinaendelea ni kuhusiana na mchezo wa hisani ambao utachezwa siku ya Jumamosi kati ya marafiki wa msanii wa Bongo Flava Alikiba pamoja na nyota wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Ali Samatta. Mchezo huu ni mahususi kabisa kwa ajili ya kuchangia masuala ya miundombinu katika sekta nzima ya elimu. Kati ya watu ambao wanategemewa kuwepo katika mchezo huo ni nyota wengine wa kimataifa wa Tanzania Simon Msuva, Abdi Banda ambao watakuwa kwenye kikosi cha msanii wa Bongo Flava Alikiba. Kitu kama hiki kimekuwa kikifanyika mara kwa mara kwa wenzetu, lakini kwa hapa nchini itakuwa ni awamu ya kwanza. Wakati ikifanyika hapa Jumamosi, lakini pia Jumapili kutakuwa na mchezo kama huu kati ya watu ambao ni marafiki wa Hussein Bolt pamoja na watu ambao wako upande wa mwandishi ambaye pia ni msanii wa muziki, namzungumzia Robbie Williams kule nchini Uingereza. Utakuwa mchezo mahususi kabisa kwa ajili ya kuchangia watoto katika shirika lile la UNICEF, lakini ni kwa upande wa nchini, ni kwa upande wa UK. Kutakuwa na yani asilimia kubwa ya fedha ambayo itakayopatikana itatumika kwa ajili ya kuingizwa kwenye mfuko kwa 100% ili uwasaidie watoto wadogo kama inavyofahamika kuhusiana na shirika hilo la UNICEF ambalo linadili moja kwa moja na watoto wadogo. Ukiachilia mbali ambacho tumekizungumza kuhusiana na msanii wa Bongo Flava Alikiba pamoja na Samatta kuhusiana na mchezo wao huo wa hisani, tuangalie nini ambacho kipo kwenye vikosi vya Ureno pamoja na Argentina kuelekea katika mashindano ya kombe la dunia nchini Russia. Katika timu ambazo tunaziangalia kuelekea kombe la dunia ni Argentina pamoja na Ureno. Ukiangalia kwa upande wa Argentina, chini ya mwalimu Jorge Sampaoli wamekuwa wakipenda kutumia mfumo wa walinzi watatu, viungo watatu, wamekuwa wakipenda kutumia mfumo wa watatu watatu moja watatu. Mfumo huu wa watatu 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 moja watatu ni kwa maana ya kuwa na walinzi watatu, lakini pia wanakuwa na viungo wengine watatu na mwingine mmoja ambaye ana play role number 10 ni Lionel Messi, lakini pia wanakuwa na washambuliaji wengine watatu kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji. Mfumo huu unaifanya Argentina kucheza kwa engo la pembe tatu, kwa maana ya kuna pembe tatu hapa kama unavyoona, kuna pembe tatu hapa, kuna pembe tatu hapa, kuna pembe tatu hapa, na namna hii inahitaji kuwa na super ball attacking player, washambuliaji wenye kiwango cha juu, wenye uwezo wa kushambulia. Hivi ndivyo Argentina inavyoonekana pindi inaposhambulia na opponent wao wanavyokuwa katika eneo lao la kujilinda. Unamwona Lanzini hapa, unamwona Messi, unamwona Higuain, unamwona Di Maria huku. Na katika uchezaji wao huu wana uwezo wa kubadilika kutokana na mazingira. Unaweza ukamkuta Gonzalo yuko katika eneo hili la Lanzini, lakini pia Lionel Messi unaweza ukamkuta katika eneo hili. Inategemea na namna gani ambavyo wapinzani wao wanacheza. Lakini pia Argentina wamekuwa wakijivunia sana na walinzi wakati Fazio pamoja na Otamendi. Giovanni Lo amekuwa na uwezo mzuri wa kucheza katika eneo la kiungo, na unaweza usimuone sana deep, lakini yeye mara nyingi sana hucheza pacha. Ukiachilia mbali hivyo, pia kuna mtu anaitwa Salvio pamoja na Tagliafico ambao wamekuwa wana uwezo mzuri wa kutumia mashavu ya upande wa kulia na kushoto kwenye kikosi cha Argentina kama unavyokiona hapo. Kocha Sampaoli amekuwa na uwezo mzuri kama mnamkumbuka, alifanya vizuri na Chile, alifanya vizuri kwenye kikosi cha Sevilla, na kama mnakumbukumbu Chile ilichukua ile Copa America Centenario chini ya mwalimu. Tukiachilia mbali kikosi hicho, tukitizame pia kikosi cha Ureno ambao wako kundi B. Ureno wamekuwa sana sana wakipenda kutumia mfumo wao wa 442. Ukitizama Ureno katika 442 wanajivunia kuwa na strong center defender ambao ni Alves pamoja na Pepe. Hawa ni mabeki pacha ambao walifanya vizuri. Ukiangalia katika yale mashindano ya Euro walicheza pacha na walifanya Ureno kuwa strong katika eneo lao la ulinzi. Lakini silaha kubwa kwa Ureno ni uwepo wa Cristiano Ronaldo, mshambuliaji wa Real Madrid ambaye amekuwa na kasi, amekuwa kiongozi katika safu ya Ureno kwenye eneo la ushambuliaji. Moutinho, Carvalho wamekuwa wakifanya vizuri kwenye eneo la midfield, lakini pia watu ambao hawazungumzi sana sana kwenye kikosi cha Ureno ni Andre Silva ambaye amekuwa na uwezo mzuri wa kufunga, lakini pia wapo kina Bernardo Silva. Unaweza usimuone Ronaldo kwa kiasi kikubwa sana, lakini kutokana na uchezaji wa Joao Mario ambaye inampa nafasi kubwa sana kuanza kwenye kikosi cha Ureno kwa mashindano ya kombe la dunia kutokana na performance yake ya hivi karibuni, kimwachilia mbali mtu kama Ricardo Quaresma, nampa nafasi sana kubwa Mario ambaye amekuwa na uwezo wa kuingia ndani katika penalty box la wapinzani, ukiachilia mbali mawinga ambao tumezoea kuwaona wakicheza katika maeneo ya pembeni zaidi. Bernardo Silva tunamfahamu akiwa na kikosi cha Manchester City ameonekana kuwa na umuhimu mkubwa sana katika michezo ya mwishoni mwa msimu. Hivi ndivyo namna ambavyo Ureno itakavyocheza kwenye Kikosi chao na katika mashindano ya kombe la dunia. Ureno wana nafasi kubwa kwenye kundi lao B, lakini pia kikosi cha Argentina na chenyewe kina nafasi. Ni kati ya timu ambazo zinapewa nafasi ya kutoa mashindano haya ya kombe la dunia. Ni upande wa Messi, ni upande wa Ronaldo, mimi sijui, hiyo ni kwako, utajua ni timu gani ambayo unaipa nafasi wewe kama wewe kutokana na sababu zako za msingi. Naitwa Elias Solomon, asante sana. Hii ni Kona ya Mwanaspoti, tukutane siku nyingine tena. Asante kwa leo.